Chagua, yani kikundi linapokuchagua wewe linatarajia kukusikia wewe unasema nini, yani sehemu yako wewe ndio iwe ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Yaani inategemea kuona vitu vipya, vitu vipya, inategemea kuona mabadiliko, inategemea kuona kitu fulani, maboresho. Kama kitu kilikuwa kimefanyika basi kiboreshwe. Kama kilikuwa na maboresho basi endeleza. Si ndio? Sio kila kiongozi anayechaguliwa anatoka vibaya madarakani, si ndio? Pale alipofanya yaliyo mazuri endeleza. Alafu kisha weka maono. Usiwe kiongozi ambaye unakaa hauna nini? Hauna maono. Usiwe kiongozi ambaye yani hauleti matokeo chanya. Sasa wa nini huyo kiongozi ambaye haleti matokeo chanya? Huyo kiongozi ambaye hana maono wa nini? Wa nini? Na unapochaguliwa kwenye kitengo husika, ina maana inahitajika kile kitengo kiendelee mbele, kikue. Kitakuwaje kama wewe kiongozi hujitambui? Jamani, tumeelewa maana ya neno kiongozi, si ndio? Sawa. Twende moja kwa moja sasa katika mada yetu kuu, mada husika, madirisha manne katika maisha ya kiongozi. Hebu tunaweza kurudia wote neno hili, sentensi hii, madirisha manne katika maisha ya kiongozi, kwa herufi kubwa. Naposema herufi kubwa, kwa sauti, mtanisamee tu jamani, kwa sauti. Turudie sentensi hii, madirisha manne katika maisha ya kiongozi.
Madirisha manne katika maisha ya kiongozi.
Ehe, hapo sawa sasa. Hapo sasa naona nina darasa. Sio akasema huyu madam huyu amezoea kurukaruka na wanafunzi wake anatuletea hapa. No. Once niko mbele hapa, wewe ni mwanafunzi. Najua ni mchungaji wangu huko huko, lakini usikilize tu ninachokuambia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Madirisha manne katika maisha ya kiongozi. Tunaposema madirisha manne au tunaposema madirisha katika maisha ya kiongozi, ni yale maeneo muhimu. Maeneo. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa yakagawanyika katika vipengele vinne, kwamba madirisha manne katika maisha ya kiongozi au maeneo manne katika maisha ya kiongozi. Na sio kiongozi tu, niseme katika maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitu havimlengi kiongozi tu. Yaani mtu yeyote yule huwa ana maeneo haya manne katika maisha. Sasa ni wewe utakayejijua kwamba mimi niko eneo lipi na nifanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika haya madirisha manne haya au katika haya maeneo manne ndani ya maisha ya mtu, hasa wewe kiongozi, yanaweza yakakuharibia uongozi wako usipojua jinsi ya kufanya au jinsi ya kukwepana na mtu aliyeko wewe pengine uko katika sekta ya dirisha la kwanza, si ndio? Unaowaongoza pengine wako kwenye dirisha la tatu. Pamba na moto. Bwana Yesu asifiwe. Usipojua wewe kiongozi kwamba una neema ya tofauti na unahitajika kufanya nini ili Mungu akuepushe, Mungu akusaidie, unaweza ukashangaa. Unaweza ukashangaa, mnisamee tu watumishi wa Mungu, wachungaji na wakina nani, mnisamee tu. Unaweza ukashangaa una kanisa lina miaka 20 lakini halikui. Unashangaa wewe ni mwenyekiti wa mama miaka 10 lakini haujawahi hata nunua kitambaa cha madhabahuni akina mama. Unaweza ukashangaa kabisa wewe ni mwenyekiti sijui wa mkoa vijana, mkurugenzi wa vijana mkoa, lakini hakuna mradi wowote ule ulioufanya, hakuna chochote kile, hakuna yani, hakuna. Mkifanya makongamano yenu kama vijana, hakuna hata vyombo, hakuna chochote. Kwa nini? Una vitu, una maeneo haya ambayo ni manne yako ndani ya maisha yako na hujui ufanye nini, na unaowaongoza na wenyewe wanayo hayo hayo. Sasa inakuwa haijulikani nani, yani nini kifanyike, nani ni nani, nani ni nani. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mwingine unaweza ukasema sasa huyu tunataka neno, sasa tunataka haya ndio uyasikie neno, ulishalisoma sana. Biblia unaijua kuanzia jana wapi wapi huko, kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na haya uyasikie yakusaidie Katika uongozi wako ili utupe faida. Taasisi tunahitaji faida. Mungu anahitaji faida kutokana na wewe, si ndio? Na taasisi yetu inahitaji faida, CPRC inahitaji faida kupitia wewe, serikali inahitaji faida kupitia wewe, si ndio jamani? Jamii yote inahitaji faida kupitia wewe. Kwa lazima tukufundishe, lazima tufundishane. Moja ya malengo aliyosema mtumishi wa Mungu Askofu wakati wa ufunguzi wa kongamano hili alisema kwamba tumekuja kukumbushana. Haleluya. Moja ya malengo yaliyotuleta hapa, tumekuja kukumbushana. Si kwamba ufahamu, unafahamu, unajua, ila pengine umesahau. Tumekuja kukumbushana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nianze hapa, dirisha la kwanza kabisa. Tumesema dirisha manne katika maisha ya kiongozi. Dirisha la kwanza au eneo la kwanza inasema hivi: dirisha au eneo linaloonekana kwa urahisi kwa watu. Hilo ndio dirisha la kwanza. Ni eneo linaloonekana kwa urahisi kwa watu. Nasubiri malize kuandika, twende sawa. Dirisha la kwanza ni hili, ni eneo linaloonekana kwa urahisi kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni namna au ni zile tabia. Haleluya. Ni zile haiba zako zinazoonekana kwa urahisi kwa watu bila kujificha. Pointi ya kwanza inasemaje? Kwenye hilo dirisha la kwanza kuna A inasema hivi: hii ni sehemu ya maisha ya mtu ambayo iko wazi kuonekana kwa watu wote. Haleluya. Hii ni sehemu ya maisha ya mtu ambayo iko wazi kuonekana kwa watu wote. Yaani unashangaa una katabia kako fulani hakajifichi, kanaonekana kwa kila mtu, awe mkubwa awe mdogo, wasi anaufahamu, anakuona, fulani yuko hivi jamani. Yaani hujifichi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui ninaeleweka ninachokisema. Yaani haya ni maisha ya mtu au ni sehemu ya maisha ya mtu ambayo iko wazi sana. Yaani ninazungumzia zile tabia ambazo ziko wazi sana, hazijifichi, hata utudanganyeje tunakujua. Yaani hatufanyeje unaonekana. Tumeelewana? Hili ndio dirisha la kwanza kabisa katika maisha ya mtu. Sasa hapa tunazungumzia kiongozi sasa. Ili kiongozi ujijue wewe uko katika nafasi ipi na usaidike vipi. Bwana Yesu asifiwe. B yake inasema hivi: haya ni yale maeneo yaliyo wazi katika mwili wa mtu na katika tabia za mtu huyu. Haina tofauti sana na pointi ya kwanza, lakini kama una uwezo wa kuiandika iandike. Kuna kitu kingine cha tofauti hapa kimeongezeka. Haya ni yale maeneo yaliyo wazi katika mwili wa mtu na katika tabia za mtu huyu. Yaani wewe unakuta kila unachokifanya unajulikana. Yaani unaonekana, unajulikana kabisa. Yaani ukifanya, yaani kwa mfano tabia yako wewe ni ya matusi. Yaani ndivyo ulivyo. Hivi jamani, ukaachia bomu la matusi hapa, na lenyewe linahitaji kujificha. Eti hilo unajificha. Na sio hapa tu, unashangaa hata ukienda pale nje mtu akasema wewe mjinga pumbavu. Hapo nje tu umeshaonekana. Ukakuta watoto wanacheza, ni watoto mnacheza waje? Umeshaonekana. Yaani unajulikana. Kwa hiyo watoto ukikuona, huyu baba ana matusi, huyu mama huyu ana matusi. Ukija kanisa, jamani huyu leo yupo sasa, kuna wageni mumwangalie vizuri maana huwa hachelewi kuharibu. Haleluya. Labda jamani umeenda kuweka mimi na mtu wangu muhimu hapa, unaona mwenzako mtolee huyu mtu hapa, hata niharibia muda sio mrefu, toa. Yaani huwa hachelewi kuharibu. Uko wazi, transparent. Hiyo tunaita public sport. Sio sport ile ya michezo, ni ile ya upofu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. SPOT. Haleluya. Hii ni eneo ambalo liko wazi kwa kila mtu. Sasa wewe kama kiongozi, hebu anza kujichunguza.
Hivi inakuwaje? Maana ni kiongozi kabisa, ni kiongozi, lakini akifika ni kiongozi unaongoza vijana, lakini ukifika kwenye ibada ya vijana, Mungu wangu, yani huyu leo, yani sasa hivi huyu unafahamika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sasa wakati tunaendelea kufundishana hapa, hatujafika sosi kwamba tufanye nini, uanze kujichunguza, ujijue hivi mimi niko kundi gani? B ndio hiyo niliyoisema kwamba haya ni maeneo yaliyo wazi. Kwenye B hapo kuna kipengele kinasema kwamba na kwa sababu haya maeneo yanaonekana kwa watu, basi wanaweza sema chochote juu ya kiongozi huyu. Haleluya. Kwa sababu maeneo haya yanaonekana wazi kwa watu, watu wana uwezo wa kusema chochote juu ya mtu huyo au juu ya kiongozi huyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na huwezi kuwazuia kusema. Huwezi kuwazuia kusema. Ni jambo liko wazi. Na nimetolea tu kipengele kidogo cha matusi na lakini kuna zile tabia ambazo au kuna ile tabia ni kitu kilichozoeleka, si ndio? Kitu kinachofanyika mara kwa mara, hiyo tunaita tabia. Sasa mambo ya namna hii yakishakuwa wazi kwa watu, haya maeneo, ili eneo ili moja hili likiwa wazi kwa watu, watu wana uwezo wa kusema chochote. Na vitu vya namna hii ndivyo vinatutesa ndani ya kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapotazama kwamba ni nani ana uwezo wa kusimama na kutetea haki yangu, ni nani anaweza kusimama kufanya, anakuta wote tumepungukiwa. Wakati mwingine mtumishi wa Mungu anaweza akasimama akatamani kuchagua idara fulani tu, lakini akiangalia hawa wanaotaka kuwachagua hawa, kila mtu nani zake ziko very transparent, yaani kila mtu anaona, inakuwa ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hii katika kutafakari, nilikuwa katika chuo kimoja nikifundisha somo la uongozi kwa ujumla. Wakati tulifika katika kipengele hiki, Bwana kama amenifundisha kitu kimoja cha ajabu sana. Katika kutafakari zaidi zaidi kabisa, tutaendelea tu kule mwisho mbele huko tunakoendelea kwenye madirisha mengine utaona. Ndipo unaweza ukasema kwamba hivi ni bora niwe kwenye eneo la wazi naweza nikasaidika, au huko ambako tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni rahisi pia kusaidia. Mwingine ni rahisi kabisa kusaidika wewe. Kiukweli bwana, tabia zako wewe ziko wazi sana, zinatuharibia. Hebu acha. Haleluya. Na kinachokuja kusaidia sasa hapo ni wewe, ukikuta una hizo hayo uko katika kundi hili, lazima ukubali kusaidika. Bwana Yesu asifiwe. Hatujafika huko kwenye hiyo hatima. Tuendelee. Mtumishi wa Mungu, zikibaki dakika 20 unaniambia.
Na dakika 17.
Na dakika 17 tu hapa. Mpaka hapa nilipo na dakika 17. Sawa. Kipengele cha pili, niseme dirisha la pili ni dirisha au eneo la ndani ya mtu. Dirisha la pili kati ya madirisha manne katika maisha ya kiongozi ni eneo la ndani ya mtu au ni dirisha la ndani ya mtu. Dirisha hilo ni eneo la ndani ya mtu. Huu ni ule muonekano wa ndani ya mtu uliofichika mbele za watu wengine, ila yeye mwenyewe anajifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudia. Huu ni ule muonekano wa ndani ya mtu uliojificha mbele za watu wengine, ila yeye mwenyewe anajifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kuna watu huwezi ukamtambua, huwezi ukamjua, lakini yeye mwenyewe anajifahamu. Wewe fanya hivi, anajijua kabisa, nikifanya hivi jamani nitaharibu, ila hawa hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inasema hivi, anajifahamu, koma, Jinsi alivyo, uwezo na udhaifu wake. Bwana Yesu asifiwe.